Tuko katika mkutano huu ambao unajadiliana kuhusiana na masuala ya anti-doping michezoni, na machache kati ambayo tumeshayajadili hapa ni kuhusiana na kwanza compliance ya nchi na vyama na mashirikisho ya michezo kuhusiana na kupinga matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Na sisi hatujafanya vibaya sana. Toka mwaka 2005 tumejinasibisha na World Anti-Doping Agency, lakini mwaka 2019 tulianza rasmi, na hata ada zetu za World Anti-Doping Agency na Regional Anti-Doping Organization tumekuwa tukizilipa kama nchi, tofauti na wengine wengi ambao wamekuwa wana struggle kufanya hivi ku comply. Ada zenyewe sio kubwa kusema kweli, ni lile jambo la compliance na kama nchi kuona umuhimu wa kuzuia matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Na sisi tunalifanya hili kwa sababu kama ambavyo unafahamu, sisi tuna kazi ya kusaidia maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Tanzania inafanya vizuri katika michezo yote ya kipaumbele. Na miongoni mwa mambo ambayo kama tunataka kwenda level za kidunia yanatakiwa kufanyika, basi ni kuhakikisha tuna comply na sheria, kanuni na taratibu za michezo kama ambavyo zinafanyika duniani kote. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo tutayafanya ni kuhakikisha tuna comply na hizi sheria, taratibu na miongozo inayotolewa na vyama hivi au organization ama agency za kuzuia matumizi ya dawa michezoni ili kuhakikisha nchi yetu haikwami angalau kwenye upande huo. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tumekuwa tukilijadili na nimepanga kusema kweli kuhakikisha tunalitafsiri vizuri kwa vyama na mashirikisho tutakaporudi nyumbani ili kuhakikisha hili halitukwamishi kwa namna yoyote kwenye hatua yoyote kwenye kuelekea kwenye kuhakikisha maono ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa. Asante.
Ni mwajiliwa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na pia ni mratibu wa masuala ya kupambana na dawa na mbinu haramu Tanzania. Leo hii tumehudhuria kikao au mkutano wa mawaziri kwa nchi yetu. Sisi tumewakilishwa na naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye mkutano huu, na masuala mengi sana yanaongelewa kwenye mkutano huu. Mkutano huu umeandaliwa na Umoja wa Afrika, lakini kwa kushirikiana na World Anti-Doping Agency kwa ajili ya kuona mambo mbalimbali ambayo utekelezaji wa masuala ya mapambano ya dawa na mbinu haramu tunavyoyatekeleza sisi kama bara la Afrika. Mambo mengi yamejadiliwa, lakini pia uzoefu mbalimbali umetolewa kutoka nchi mbalimbali jinsi wanavyotekeleza masuala yao ya kupambana na dawa na mbinu haramu michezoni. Lakini jambo kubwa hatuongelei sana upimaji, kwa sababu unaposema upimaji ina maana umeshaliacha jambo limekomaa, umempima mtu umemkuta katumia dawa, ina maana umechelewa. Sisi nguvu yetu kubwa tunaielekeza kwenye elimu, kwamba watu wapate elimu huku chini ili wasiweze kutumia hizo dawa. Lakini swala la kupima sio muhimu sana. Swala muhimu ni kwamba watu wapate elimu, waache kutumia hizo dawa ili waweze kushindana kwa haki na pia afya zao zibakie kuwa sawa, kwa sababu madhara ya matumizi ya dawa hizi sio tu kwenye kupata ushindi usio halali, lakini ina madhara makubwa sana mengine kiafya ambayo tunajua wote. Afya ya mtu ikiharibika tayari even uchumi wake na uchumi wa taifa kwa jumla unaharibika. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda afya za wachezaji wetu ili tuweze kuwa na wachezaji wanaoshinda kihalali na wenye afya njema.